Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu, tukiendelea katika upande wa mazoezi ya darsa ya 8, tunaenda katika zoezi namba 4. Tulisema ilikuwa zoezi namba 4, sio zoezi namba 4. Tulisoma zoezi namba ya kwanza, zoezi namba 2, zoezi namba 3. Tunaendelea na zoezi namba 4. Zoezi namba 4 linasema kama ifuatavyo: iqra almithala alatiya, soma mfano ufuatao. Thumma kawin as'ilatan wa ajibatan mithlahu, kisha utengeneze uunde maswali, tunga maswali na majibu mfano wake. Iqra almithala, soma mfano alatiya ufuatao. Thumma, kisha kawin as'ilatan wa ajiba, tunga maswali na majibu mithlahu, mfano wake. Mfano wa kutunga swali, mithalun liman hadha alkitabu, utaanza na lamu ya harfi ya jari, unaulizia kile kinachomilikiwa, kinamilikiwa na nani. Kwa hiyo katika kuulizia masala ya umiliki utaanza kwa lamu ya harfu jari na utakuja na man. Liman hadha alkitabu, ni cha nani hiki kitabu? Hadha alkitabu li Muhammad. Mjibuji anatakiwa amtaje mmiliki wa hicho kinachouliziwa. Hadha alkitabu li Muhammadin, hiki kitabu ni cha Muhammad. Kwa hiyo utaweka majina yaliyokuwepo katika mabano au katika qausaini, inaitwa qausaini, hayo mabano yanaitwa qausaini, mapinde mawili hayo. Majina hayo ndio yanatakiwa yiwe ndio vimiliki, vyenye kumiliki hicho kitu, na nyuma yake yatatanguliwa na lamu. Kama sehemu ya kutanguliwa na lamu itatanguliwa na lamu, kama hakuna haja basi hamna haja kutanguliza lamu, lakini ni lazima lamu iwepo kwa ajili ya umiliki. Lamul milki inaitwa. Kwa hiyo utaendelea na kusema liman hadha, kwa kuangalia zile picha. Liman hadha alqalamu, hadha alqalamu liabbasin. Liman hadha almiftahu, hadha almiftahu lialiyin. Liman hadhihi alhaqibatu, hadhihi alhaqibatu lilmudiri. Liman hadhihi albaqaratu, hadhihi albaqaratu lilfallahi. Na kuendelea mbele, utaendelea mwenyewe kumalizia. Mudarris Ammar bint al-Fallah ibn Mudir at-Tabib at-Talib, kwa kuangalia picha kuna hapo al-mil'aqa, kuna saa, kuna utayataja mwenyewe hayo majina ili uweze kujibu, lakini namna ya kuuliza ni kama hivi na namna ya kujibu ni kama hivyo. Zoezi namba 5, taamali al-amthilata al-atiya, zingatia mifano ifuatayo. Hapa unatakiwa uzingatie masala ya i'rabu, i'rabu al-maqsur. Pale katika malengo ya darasa tuliposema i'rabu al-maqsuri, tulikuwa tukiyakusudia mfano wa majina kama haya ambayo yamo ndani ya darasa hii ya 5. Kwa hiyo zingatie vizuri. Tulisema kwenye i'rabu al-maqsur, i'rabu ya jina ambalo mwisho linaishiwa na alif, imma mamdud iliyoandikwa kwa kunyoka, au alif maqsur, alif iliyoandikwa alif mumala, alif iliyoandikwa kwa muundo wa ya. Irabu pale tunasema itakadiriwa, inategemea na ilipokaa imekaa mahala pa nini. Kama imekaa mahala pa rafi'i, kwa maana pa dhamma, basi dhamma haitadhihiri, itakadiriwa. Kama imekaa mahala pa nasbin, mahala pa fatha, basi fatha haitadhihiri, itakadiriwa. Kama imekaa mahala pa jarrin, kwa maana mahala pa kasra, basi hapo pia kasra itakadiriwa. Mfano albaitu, hapo imedhihiri kwa sababu sio ismu maksur wala sio ismu manqus. Fil baiti, minal baiti, ilal baiti, hapo haina shaka imedhihiri irabu yake mwisho. Lakini hii inayokuja sasa almustashfa, hapo ilibidi iwe na dhamma, lakini haitadhihiri dhamma kwa sababu ni ismun maqsurun. Fil mustashfa, hapo ilibidi iwe na kasra, lakini haitakuwa kasra kwa sababu ismun maqsurun. Minal mustashfa, hapo ilibidi ingie kasra, lakini kasra haitadhihiri kwa sababu gani? Ni ismun maqsurun. Ila almustashfa, pia hapo ilikuwa na kasra, lakini kasra haitadhihiri kwa sababu ni ismun maqsur, na irabu yake tatu zote kama tulivyosema zitakadiriwa, iwe irabu ya raf'un au irabu ya nasbun au irabu ya jar, kwa maana ya kwamba iwe ni irabu ya dhamma au fatha au kasra, zote zitakadiriwa. Cha msingi ni kuangalia tu vitendakazi vilivyotangulia nyuma ya jina hilo ismu maqsur, kumetangulia kitendakazi gani, kitendakazi gani. Kadhalika amrika, fi amrika, min amrika, ila amrika. Hapa tunapata darasa kwamba neno almustashfa na neno amrika yote zinaitwa ismu maksur, lakini muundo wake mwisho umemaliziwa tofauti. Almustashfa imemaliziwa kwa ya na amrika imemaliziwa kwa alif mamdud. Pamoja ile ya kule juu pia ni alif, lakini alif maksur, alif mamdud, alif mumala, alif iliyopindishwa. Haitasomwa kwa ya, itasomwa kwa alif. Almustashfa.
Na hapa Amrika. Kwa hiyo zote zinaitwa ismu maksur, iwe ni alifu mumalatin, alifu mumalatun, alifu iliyopindishwa, au iwe ni ya, alifu iliyoandikwa kwa mwandiko wa ya, pia itaitwa ismu maksur. Kwa hiyo kuna ismu maksur ya sampuli mbili. Kadhalika Almania, Almania maana yake Ujerumani, fi Almania katika Ujerumani, min Almania, ila Almania, zote zina maana ya Ujerumani. Iqra waktub, kama umeelewa soma na andika. Hadha tabibu min Inkaltara. Zoezi lingine hilo, iqra waktub, soma na andika. Hadha tabibu min Inkaltara. Dhahaba Hamidun ila Faransa. Mahmudun maridhun huwa alana fi almustashfa. Mahmud ni mgonjwa, yeye hivi sasa yuko hospitali. Dhahaba Abdullahi min Almania ila Inkaltara. Dhahaba tumeshaisoma nini maana yake, kwa maana ameenda au amekwenda. Hadha alkitabu li Isa wa dhalika alkitabu li Musa. Unaona hapo inakadiriwa irabu yake. Hiki kitabu ni cha Isa na kile kitabu ni cha Musa. Kwa hiyo hutaiona kasra hapo kwenye Musa wala kwenye Isa, pamoja kuna irabu yake special kabisa. Hadha almuhandisu min Amrika. Hadha almuhandisu min Amrika. Zoezi namba 6, iqra, soma. As-saburatu amama at-talibi wa hiya khalfa al-mudarrisi. Malengo ya darasa unayoona hapa, kuna neno amama na kuna neno khalfa. Lengo la somo tulisema kwamba hapo ni nini? Ni dharfu. Amama nayo inakuwa ni mudhafu, na kinachokuja baada ya dharfu kinakuwa mudhafun ilaihi, ndio maana akapigwa mstari. Kwa hiyo as-saburatu amama at-talibi wa hiya khalfa al-mudarrisi, ubao upo mbele ya mwanafunzi. Ubao upo mbele ya mwanafunzi, anakusudia blackboard, kwa ubao ule wa kuandikia upo mbele ya mwanafunzi. Wa hiya khalfa almudarrisi, na huo ubao upo nyuma ya mwalimu. Aina sayaratul mudarrisi, aina sayaratul mudarrisi, lipo wapi gari la mwalimu? Hiya amama almadrasati, iko mbele ya shule. Aina baitul imami, ipo wapi nyumba ya imam? Baitul imami khalfa almasjidi, nyumba ya imamu iko nyuma ya msikiti. Aina jalasa Hamidun, wapi amekaa Hamid? Sikiliza tarjama vizuri. Aina jalasa Hamidun, wapi amekaa Hamidun? Amekaa. Jalasa khalfa Mahmudin, amekaa nyuma ya Mahmud. Zoezi ama sala tano, dhahaba Ammarun ila almasjidi wa jalasa amama almihrabi, ameondoka Ammar kwenda msikitini na amekaa nyuma ya mihrabu. Alkalimatu aljadida, maneno mapya, vocabulary, almustashfa, Almania, Inkaltara, Swisra, Switzerland, Astikin, Faransa, Ufaransa hiyo, amama na khalfa. Haya ni kama ndiyo maneno yetu tuliyokuwa tukiduru nayo katika darasa hii ya 8. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum wa jazakumullahu khairan wa kana Allahu lakum.